Habari ya wote. Enda suba. Watu muko? Tunapofanya kazi ya MC pale kwa klabu watu wanakuwaga wamechangamuka. Lakini ukiingia ndani ya nyumba ya Mungu unakuta kwamba watu wameseleki, wamesubasuba. Shida inaweza kuwa wapi? Mchana nilipokuwa nikitembea mtaani pale town nikakutana na rafiki pale Ezekiel, akanikaribisha. Kwa hiyo huyu mtu anapeleka huduma mbali sana. Hiyo huduma na ikupende, yani wewe ni mtu ambaye ni wa kuanzisha huduma na kusongesha mbele, si ndio?
Amen.
Unajua kuna wengi ambao wako kanisani lakini wakifika pale mtaani kusema mimi nimeokoka kuja kanisani itakuwa ni ngumu. Sababu gani? Bado ni mnafiki kidogo. Lakini yeye aliniambia kuna kanisa iko hapo juu, tafadhali jioni tutembelee, tusalimie na nitabarikiwa na nimebarikiwa, si ndio?
Amen.
Kwa majina yangu naitwa MC Siloh, popote pale mtandaoni unanipata kama MC Siloh, ambapo mimi ni mcheshi na vile vile mimi bado naongoza mikutano kubwa kubwa, show kubwa kubwa. Si ndio? Alinikuta kazini tukaongea moja mbili tatu. Ezekiel, utaenda mbali.
Amen.
Unafikiria kufungua kanisa ama umeridhika kwa haya madhabahu? Umeridhika kwa haya madhabahu ama unataka kufungua kanisa yako? Kanisa yako inakuja bro.
Amen.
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 Hata ndugu, kama una kanisa kuwa tayari. Your church is coming.
Amen.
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 Hallelujah.
Kwani hakuna amen?
Amen.
Hata kama mimi ni rasta. Oh my goodness. Amen.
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 Hakuna amen.
Amen.
Hiyo imani yote hakuna amen.
Amen.
Eh? Madhabahu haya ni kubwa, si ndio? Na kazi ya Mungu ni kubwa sana na ni pana, si ndio? Kwa hiyo hii kanisa kuna mapasta, kuna maevangelist, kuna wasanii ambaye si hapa tu peke yake. Muwe tayari kufungua branches kubwa kubwa. Hey!
Hallelujah.
Wapi makofi ya rasta? Huyu jamaa kuna kitu anasema ama anakula mdomo? Huyu jamaa kuna kitu anasema ama anakula kula tu mdomo? Na we keyboardist, you are going far but you are not confident. Why? Lazima ukuwe confidence na story mami, si ndio?
Amen.
Lazima ukuwe confidence. Unajua sisi tukienda pale MC unapewa mic. Ndio hiyo, piga product. Ile kona is easy, unapata shughuli fulani na fulani na unaona? Confidence matters, si ndio?
Amen.
Pastor Juangi atahubiri nini? Oh, hallelujah. Unakuja naambia Mungu, oh my goodness. God nitangulie. Unaanza tu kusikia oh, kuna neno tu itakuja kwa roho yake. Pa. Aanze kusema in the book of Second Chronicles 7:14 inasema wanapotengeneza watu wanaitanishwa na jina la Mungu wataponywa magonjwa na wataponywa nchi yao. Hey! Amen, si ndio?
Amen.
Msijali, mimi ni mcheshi tafadhali, kwa hiyo msinichukulie kwa ubaya, si ndio?
Hallelujah.
Eh.
Keyboardist, you are good anyway. And are you not ready? Are you not ready?
Ready.
Oh my goodness, keyboardist.
Hallelujah.
Keyboardist, are you not ready? You see, you are not ready. Engayaga leboyeshwa manye liyogi boitare.
Kaiye kalebo Joshua, anyeli yogi boitare.
Oh, engayaga leboyeshwa manye liyogi boitare.
Eh. Kaiye kalebo Joshua, anyeli yogi boitare.
Nipe volume kidogo. Hata mimi najua kuimba Kimasai, si ndio? Haya, twende.
Kaiye kalebo Joshua, anyeli yogi boitare.
Nipe volume. Aha. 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 Oye, ngayaga leboyeshwa manye liyogi boitare.
Kalebo Joshua, anyeli yogi boitare.
Oh, manye liyo. Ngayaga leboyeshwa manye sina boitare.
Eh. Oye, kaiye kalebo Joshua, anyeli yogi boitare.
Oh, ngayaga leboyeshwa manye liyogi boitare.
Eh. Oye, kaiye kalebo Joshua,
Hallelujah. Glory to God. Aki wasanii. Aki wasanii na sanaa. Eh? Wasanii na sanaa. Vituko tupu. Hallelujah. My pastor, mimi nakuaga nimeokoka sana. Napenda God sana na God ananipenda sana. Kila saa 9 usiku ninaamka naenda mbele za Bwana na Mungu amekuwa akinionekania kila wakati. Amen. Ni wangapi wanaamka kila siku saa 9 ya usiku? Ni wangapi? Kama umewahi amka usiku saa 9 kuomba Mungu, inua mkono. Kai. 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 Na tuko kanisa. Kai. Saa 9. Unajua saa 9 kuna malaika ambaye anatembea usiku wa manane saa 9. Na akikuta ukiomba ile ambayo umeomba kwa Mungu ndio kitakutendekea. Lakini kama akikuta umelala, anakungojea, anakungojea. Inafika saa 9 na dakika 55. Inafika saa 9 na dakika 59. Anasonga, anasonga, anasonga. Aone kama utaamka. Inafika saa 10 kamili. Anaenda, anaenda, hujaamka. Anaenda mpaka anaenda kabisa. Anaenda kuambia Mungu, Mungu nilienda nikakuta Ezekiel amelala na hakuamka kama kuomba. Hakuomba lolote. Ni ukweli, ukweli my Lord. Utaambia nini Mungu atakaporudi? Utaambia nini Mungu? Inakuwa noma sana. Oh my goodness, inakuwa noma sana. Utamwambia nini? Na neno lake linasema tengenezeni mapito. Tengenezeni mapito. Bwana Yesu ako karibu kurudi. Na akirudi atapita wapi? Kama umemfungia mlango. Ataingia roho gani kama saa 9 usiku inakukuta? Ndio kausingizi kanakuwa tamu. Ndio kausingizi kanakwambia tulie tu dakika moja alafu uamke uombe. Unakaa mpaka asubuhi saa 12 unaamka kuomba, unaomba, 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 hakuna majibu. Sababu haukuomba wakati malaika amekuja kukutembelea kuchukua good news to your God. Hey. Tuko pamoja. Enda sawa. Hey. Ado wanyoba. Mbona? Ama wanasemaga aje? Mwadhani yako sio? Nimeshawatanguliza majina yangu ni MC Siloh popote pale mitandaoni. Kwa hiyo endapo kuna mikutano, sherehe, rorazio, ukiwa na sijui mboro huko nyumbani, unapeleka mali nyumbani, unaniita na watumbuiza kidogo kwa mambo zangu, shughuli 1 2 3 na itakuwa sawa, si ndio? Si nimeshukuru sana kwa wakati wenu, kwa muda wenu. Bwana Ezekiel, kanisa yako inakuja na uko tayari kufungua, kukabiliana na kila challenges. Once umestep kwa madhabahu ya Mungu, uko na challenges. Wale warembo wote wote wa kidunia hii, wewe ndio wanataka. Wewe ndio wanataka. Wewe ndio wanataka kukuangusha. Si ati wanakutaka wapeleke popote, kukuharibu. They destroy you and then they leave you. Ona kale kapasta kalijifanya sana. Wamekugonga kichwa msumari. So bro, madhabahu ikikuja, be strong enough kuwapeleka wana Misri to the promised land. Oh, ni wana wa Israeli. Asante. Good, no one is perfect, so correct me. Thank you. So madhabahu unapofungua kanisa mpya, siku pasta alikuja akafungua haya madhabahu haya na mafuta ikamwagiliwa, ikabarikiwa, sasa ni yako. Zile challenges unapataga sio kawaida. Wakati ulikuwa mtu kawaida, mshirika kawaida, hizo sio challenges ulikuwa unapatana nazo sasa. Hata wale ambayo hawakuwa na haja na wewe, sasa wanakuja wanakuletea challenges kama umeokoka, kukuprove kama umeokoka.
Huyu tunamjua. Ule akiingia nyumbani shida tupu. Wana cause fake rumors around against you. Sababu gani? Wanataka kukuangusha. Huyu ni ibilisi, huyu ni shetani. Namba pili, ukishakuwa kiongozi mbele ya madhabahu, kama wewe ni mrembo msichana, umebarikiwa, unajua kupiga keyboard, hey, shida tupu. Wale vijana wote wa Kamete, sijui wa wapi, wa Ruai, sijui wa wapi, Kayole, wanakuja tu, macho yao tu inaona yule mtumishi wa Mungu keyboardist, hao huyo ndio wanataka kuangusha. Aki kwa madhabahu, usicheze na madhabahu. Ukitaka kucheza na mambo yako na kusaga leo kufikisha hapa kwa magoti, ni huko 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 mbali, lakini hapa usikuje kuleta nyefu nyefu, tapigwa radi. Oh my goodness. Thank you so much for your time. May God bless you and bless your entire families. Thank you very much.